Baadhi ya tafiti ukiwemo ule uliofanywa na Mamlaka ya Mimea na Viuatilifu TPHPA pamoja na taasisi ya Rikolto mwaka 2018 2019 zilionyesha kuwa kumekuwepo na uchafuzi mkubwa wa kibiolojia pamoja na mabaki ya kemikali katika mboga mboga nyingi. Baadhi ya kemikali zikisababishwa na viuatilifu vinavyopigwa kwa wingi katika mboga mboga, mabaki ya kemikali kwenye udongo ambao unatumika kulima mboga mboga hizo, na hata maji machafu yanayotumika kumwagilia mazao hayo ya mboga mboga, na hivyo kuwaweka walaji wa mboga mboga hatarini.
Mwaka 2018 Rikolto ilishirikiana na TAHA pamoja na Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, ambapo tulifanya utafiti kuchambua uchafuzi uliopo kwenye mboga mboga na matunda. Sampuli 600 za mboga mboga na matunda zilifanyiwa utafiti na iligundulika kwamba asilimia 66 ya mboga mboga na matunda ilikuwa na kiasi kikubwa sana cha mabaki ya kemikali. Visababishi vya uchafuzi huu ilitokana na kwanza, matumizi mabaya ama matumizi yasiyo sahihi ya viuatilifu mashambani. Lakini pili, ilionekana visababishi vingine ni tabia za wadau mbalimbali ama wadau wale ambao wanahusika kwenye mnyororo wa thamani, tabia zao za kiusafi kwamba zilikuwa ni changamoto pia. Lakini mwisho, maji yaliyotumika katika kunyweshea au kumwagilia mboga mboga na matunda yakiwa shambani.
Matumizi makubwa ya viuatilifu katika udongo ili kuweza kukabiliana na wadudu wanaoshambulia mboga mboga yanataja kuwa moja ya sababu ambazo zinasababisha uchafuzi mkubwa wa mboga mboga.
Kilimo cha mboga mboga ardhini kina changamoto nyingi pamoja na kuwepo kwa vimelea vya wadudu ardhini, ikiwemo wanaita nematode kitaalamu. Au ni iko kama minyoo ambayo inakata mizizi ya mboga mboga ambayo inasababisha uozo wa mboga zetu. Ardhini changamoto nyingine wakati wa mvua. Maji yakija yanatuama sehemu moja ambaye inafanya mmea unazidiwa. Maji yakituama kwa muda mrefu yanaozesha hivyo mboga mboga zetu akiwa ardhini. Na bado mboga ikiwa ardhini kuna vimelea vingi ambavyo vinasababishwa na wadudu mbalimbali ambao wanatoka sehemu mbalimbali. Kama mfano mzuri ni kipepeo. Akija kitua kwenye shamba lako, anataga mayai. Wakati anatoa vile vilavi vinatafuna yale majani ya mboga mboga zetu, inaharibu. So tuna changamoto ya majani na pia kwenye udongo.
Maji yasiyo salama ambayo hutumika kumwagilia mboga mboga yanatajwa kuwa chanzo. Ukosefu wa maji ya kutosha katika kilimo ni sababu nyingine, bila kusahau mabadiliko ya tabia nchi. Sasa je, nini kifanyike ili kuhakikisha usalama wa walaji wa mboga mboga? Hydroponics, kilimo kisichotumia udongo, kinatajwa kuwa moja ya suluhu ya tatizo hili.
Ya, hydroponics ni kilimo ambacho kisichotumia udongo. Ya, lakini kuna njia mbalimbali sasa za kufanya kilimo hichi. Hata mtu ukiwa nyumbani una makopo yako kadhaa, lakini ndani umeweka yale magome ya nazi ambayo umeyasaga, ile pia ni hydroponic. Ya, lakini ambayo mbele yetu ambayo tunaiona hii ilikuwa ni system ambayo inatumia maji yaliyochanganywa na mbolea. Unakuwa na mche wako ambao umetoka, umeuzalisha vizuri nasari, umepukuta mizizi, umepukuta udongo ambao ulipandia, unapata ule mmea na mzizi wake, unauweka kwenye hizi bomba, ule mmea unakuwa unapata maji pamoja na virutubisho. Ya, kwa hiyo ziko system nyingi, lakini hii ambayo unaiona mbele yetu ni system ambayo inatumia maji yaliyochanganyika na virutubisho.
Hydroponic ina maana hydro ni maji na ponic ni ile medium ya kugrow, kwamba kilimo kijacho hakitahitaji udongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu walaji hasa wa nchi zilizoendelea wanasema ugonjwa una nani, udongo unaleta magonjwa, minyoo, na udongo wakati mwingine unakuwa umeharibika kwa sababu ukiangalia kwenye nchi zetu huku uchafu unakuwa mwingi kwenye udongo. Watu wanaweka kila aina ya uchafu hata mashambani.
Kwa hiyo tukaanza kusema kwamba je, wateja wakubwa hapa nchini au nje ya nchi wakikataa mazao yetu tutakuwaje? Tukagundua kwamba unaweza ukazalisha mazao yako bila udongo. Maji ni muhimu sana, nisaishe hiyo. Maji ndiyo namba moja, lakini udongo si muhimu. Kwa hiyo hapa tunachofanya, tunazungusha maji, alafu maji yanalisha huu mmea, lakini mmea hauwezi kuishi kwa maji tu. Mmea vile vile unahitaji nani? Unahitaji vinilishe. Kwa hiyo vinilishe au virutubisho tunaweka pale kwenye lile pipa, alafu maji tunayapampu yanapita humu kwa masaa 8 mpaka 10 kwa siku.
Faida ziko nyingi. Kwanza ukijaribu kuangalia hata eneo pia. Hichi kilimo kinatumia eneo dogo ukapata uzalishaji mkubwa. Ukiangalia kama pale unaona kale ka eneo kana kama square mita 5, kama square mita 20. Ukiangalia mmea ambao utapata pale ni zaidi ya mara 6 ya mtu atakayelima chini. Kwa hiyo ukiwa na eneo dogo unaweza kupata uzalishaji mkubwa kwa kutumia system hizi. Pia hata ukienda watu wanakaa mjini, utakuta pale nyumba ina paving, hana sehemu ya udongo, anaweza akaweka hizi pipes zake akalima. Kwa hiyo ni kilimo ambacho kinahitaji eneo, unaweza kana eneo dogo na ukafanya mzalishaji mkubwa. Lakini ukija pia kwenye swala la kiafya, mmea ambao unakuwa hapa uko free na magonjwa. Tunaona siku hizi watu wanapanda chini. Ukipanda chini kule maji ambayo unamwagilia utakutana na contaminations za bakteria. Na mboga ukiangalia ambazo mara nyingi tunazipanda huku ni zile mboga watu wanakula fresh. Mfano lettuce. Lettuce unakula kama kachumbari, kama ina contamination maana yake unaweza kupata. Lakini hapo ukiona mmea unakuwa free na hizo contamination. Kwa hiyo kuna faida za kiafya, faida kama hizo za kiuchumi. Kwa hiyo ni system moja nzuri sana. Ya matumizi ya maji pia ina save. Hapo ukijaribu kuangalia kwa kutumia tanki la lita 1000, sisi mzima unaweza ukarun kwa wiki 3. Wakati ungeona umepanda chini, manake ni karibia kila siku au kila baada ya siku 2 unatumia maji. Kwa hiyo pia hapo una save maji sana.
Kilimo cha hydroponic tunalima kwa kutumia maji tu, hakihitaji udongo. Na faida yake kubwa na ni tunaokoa maji. Cha kwanza kwamba naweza nikatumia tenki la lita 100 mpaka 1000, inategemeana na ukubwa wa shamba langu ambalo naandaa. Naweka mbolea za maji ambazo zinachanganyika na maji, afu hayo maji yanazungushwa na pampu. So kinachohitajika pale ni mmea kugusa zile maji yenye kila kitu ambacho kinahitajika kama nje, mbolea na maji ya mafyonzo, then zinakuwa. Faida kubwa ni tunazalisha mboga zenye kiwango kizuri, hazina changamoto za magonjwa ambayo yanapatikana kwenye eneo la wazi la nje. Na ina uzalishaji ni mkubwa kwa sababu ile kiasi cha kuoza kutokana na maji au wadudu mbalimbali inakuwa sio rahisi.
Kwa sababu mazao kama nilivyokuambia yanakuwa yana usalama zaidi. Kwa hata bei yake tofauti na mtu anayelima chini huwa kuna bei tofauti zaidi ya mara 2 mara 3 ya bei mtu ambaye analima chini.
Hii kwa mwezi mmoja tayari inakuwa tayari imeshakuwa nani? Imeshakuwa tayari. Na hii moja hapa tunazalisha na kuuza kwa shilingi 2000.
Hydroponics inaweza kutumika hata majumbani kwa watu wasiokuwa na mashamba ambao wana sehemu ndogo, kwani kilimo hiki kinahitaji tu mabomba na pampu ndogo kwa ajili ya kusukuma maji. Ulimaji wa hydroponics unaweza pia kutumika kama fasheni ama usasa hata kwa wale ambao wanakaa kwenye nyumba za kupanga katikati ya miji na wakaweza kupata mboga safi na salama kwa matumizi ya nyumbani.